Waathiriwa wa sakata ya ulaghai wa biashara ya sarafu huko Eldoret wamefanya maandamano wakilalamikia kutokamatwa kwa mshukiwa mkuu Ambrose Abuti. Maandamano haya yamefanyika huku polisi wakisema kuwa maofisa wa upelelezi kutoka makao makuu ya DCI hapa Nairobi wametumwa Eldoret kuchunguza kesi hii na kukamata washukiwa wanaohusika. John Wanyama ana mengi zaidi.
Hali ilikuwa kama hii katika mji wa Eldoret. Maandamano haya yakijumuisha makumi ya watu waliodai kulaghaiwa kwenye sakata ya biashara ya sarafu. Kwa waathiriwa hawa, ngoja ngoja yao kwa mshukiwa mkuu Ambrose Abuti imewaumiza matumbo.
Wakati niliona kuna deal hapa, naona na ni mzuri, niliweka pesa zangu over 900,000. Na nikiongea saizi watoto wangu hawaendi shule, niko na deni shuleni.
DCI anza na watu wa bank kushtakiwa.
Au wanasiasa ni wagani? Hizo simu zinatoka huko juu. Tunaambiwa ati zinatoka kwa maofisi kubwa, tunataka kujua ni gani.
Maandamano hayo yakiwafikisha hadi katika makao makuu ya polisi mjini Eldoret ambako waliwasilisha malalamishi yao kwa kamanda mkuu wa Uasin Gishu Benjamin Mwanthi.
The biggest mess katika nchi hii ni ya kwamba systems zimefail. Straight from investigations mpaka kotini. Hii systems imepatia uwezo wa kora kupora raia because they are protected by the system, mpaka wanasiasa, mpaka magistrates, mpaka judges.
Maswali haya yakiendelea kuhusiana na ni kwa nini hadi sasa polisi hawajamkamata mshukiwa huyu. Hata hivyo, kwa mujibu wa kamanda mkuu, makachero kutoka makao makuu ya DCI wametumwa hadi Eldoret kuchunguza kesi hii na kumkamata Abuti na washukiwa wengine.
Case sasa inakuwa taken over. Kuanzia last week tuko na officers from DCI headquarters ambaye wana take over hii case, waichunguze from Turbo, DCI Turbo sub county. So niwahakikishie your case iko kwa safe hands.
Waathiriwa na wakazi wa eneo hili wakiahidi kufanya maandamano Jumatatu ya kila wiki hadi watakapopata haki yao kwenye kesi hii ya ulaghai. John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.